Sema kwamba umeandaa hii reflector kwa ajili ya kuja kuwa kiongozi. Una mpango wote wa kugombea labda 2025?
2025 Mungu akinibariki nataka nigombee udiwani kwa sababu
Mbona ni mdogo sana.
yani wanakwambia don't judge a man by appearance. Yani
Bwana, karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Habari yako?
Salama kabisa, habari.
Nzuri kabisa. Imeonekana bado mdogo afu unaipenda siasa. Vipi kwamba umelisi kutoka?
Mimi nimelisi kutoka kwa babangu kwa sababu babangu ni mwanasiasa mkubwa sana na ninapenda maendeleo ya nchi yake. Kwa hiyo lazima na mimi mwanae nifuate vile vinasaba ambavyo yuko navyo mzee. Kwa hiyo na mimi naipenda sana kwa sababu siasa ndo muhimili wa nchi yetu. Bila siasa hatuwezi tukafanya kitu chochote, kwa sababu mikopo ambayo inakopwa kwa ajili ya kuendeshea nchi ni kwa sababu ya siasa. Kwa hiyo kukiwa kuna uongozi bora madarakani, hata wananchi wake wataishi wakiwa na vyanzo bora vya mapato.
Huogopi kulingana na vita ambazo labda wazazi wakiwa wanapigwa kwenye siasa, wewe huogopi?
Mimi siwezi nikaogopa chochote kwa sababu hata Mfalme Daudi kabla ya kuwa mfalme alianza akiwa mdogo akajitafuta ndo mpaka akaja kuwa mfalme. Lakini kutokana na ule udogo wake ndio Mungu aliangalia nini dhamira yake na nini kitu ambacho yuko nacho ndani ya moyo wake. Kwa hiyo mi kitu kichopo passion yangu iliyopo ndani ni kubwa sana, kwa sababu nahitaji nije niifanye hii nchi iwe kama Marekani, kwa sababu Marekani ni nchi ambayo ni tuseme ni nchi ambayo ina maendeleo makubwa sana na hata thamani yake ya pesa ni ndefu sana. Kwa
Tuambie kwamba utaweza kuihamisha Marekani kaja Tanzania?
uwezekano huo upo kwa sababu ukiwa kuna uongozi bora na kuna mipango thabiti ambayo inapangwa na watu wakakaa chini wakania mamoja, kitu hicho kinawezekana, kwa sababu siku zote ili kitu kifanyike lazima kuwe kuna uongozi ambao utasubutu kufanya jambo, kwa sababu nasema maisha ya sisi wa Tanzania yanatufanya tufeli. Kwa sababu gani? Tumeendekeza uoga na hofu mbele, tuseme doubt and fear mbele kuliko kuwa na misimamo na ujasiri wa kutuendesha sisi kama sisi.
Nimeona umevaa na reflector kabisa hili. Ili umeandaa kwa ajili ya kampeni au?
Hii nimeandaa kwa ajili ya kampeni elekezi kwa sababu huu mwaka ni mwaka ambao ili hapa niliandaa kwa sababu hapa katikati tulikuwa tuna uandikishaji wa vitambulisho vya upiga kura. Kwa hiyo nilikuwa napita mtaani.
Umesema kwamba umeandaa hii reflector kwa ajili ya kuja kuwa kiongozi. Una mpango wote wa kugombea labda 2025?
2025 Mungu akinibariki nataka nigombee udiwani kwa sababu
Mbona ni mdogo sana.
yani wanakwambia don't judge a man by appearance. Yani usinihukumu mimi kwa kuniona na umri langu dogo, lakini vitu nilivyo navyo ndani ni vikubwa zaidi, kwa sababu kinachoongoza sio umri wangu ila ni maono nilionayo mimi. Kwa sababu kama niliweza kuhamasisha katika kata yangu kipindi tunaweka hivi na daftari la kudumu na wapiga kura, hivi kadi vya wapiga kura, niliweza kuhamasisha mimi kata yangu yote na vijana wote waliweza kwenda kupiga kwa kujiandikisha. Nitashindwaje kama ninapata hiyo support na nguvu hiyo, watu wananisikiliza, nitashindwaje kugombea udiwani? Kwa sababu siku zote safari ya maili 1000 huwa inaanza na tambo moja mbele. Kwa hiyo na hakika nitaweza, kwa sababu siku zote mtu ukijiamini mwenyewe kwamba hichi kitu nitakifanya na kitakuwa sahihi, na kweli kupitia ile ile imani yako na ule usubutu wako, watu watakusikiliza na watakufuata.
Hongera sana, hongera sana. Umeonekana kijana mdogo, umesema unafuata nyendo za baba na unajihusisha na mambo safi. Na hisi labda umeishia kielimu wa form ngapi?
Nimeishia form 6.
Form 6.
Ndio.
Halo, safi sana. Na ndoto zako toka zamani ilikuwa ni kuja kuwa mtu wa politician labda?
Ndoto zangu mimi toka zamani nilitaka kuja kuwa yani ni kiongozi ambao ni mwanasiasa mkubwa sana. Na Mungu kama atakuja kunijalia huko mbeleni, na mpango wa kuja kufanya mambo makubwa sana katika hii nchi.
Una mpenzi labda kwa sasa?
Unajua siku zote ukijiingiza kwenye mambo ya sanaa au ukajiingiza kwenye mambo ya siasa, ukajiingiza kwenye mambo ya utamaduni, ukajiingiza kwenye mambo yoyote ambayo yanahusiana na maendeleo, ukisema uingize mwanamke katika hivyo vitu, utajikuta vitu vyako haviendi. Kwa sababu gani? Mwanamke ndio msingi pekee wa kukubomoa na kukujenga. Kwa hiyo kwa sasa ni bora nikawa mimi mwenyewe peke yangu nikafanya vitu ambavyo hata jamii ikija kuona inakuta kitu ambacho kipo direct. Kwa sababu nikisema niwe na mpenzi saizi, mimi nikapanga saizi Hata ningekuwa na mpenzi, kwa mfano, watu wengi walinibeza nilipokuwa napita nyumba kwa nyumba kuambia watu waende wakajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura. Watu wakasema aka katoto kamechanganyikiwa, aka katoto kanatetea nchi, nchi yenyewe inamlipa nini? Lakini mimi nilijua kitu tunachokifanya, kwa sababu tunataka tuchague viongozi ambao ni bora. Lazima sisi twende tukajiandikishe, kwa sababu vile vina manufaa mengi, sio manufaa tu ya kwenda kupiga kura, hapana. Kwa sababu kuna siku nilikuwa nimetoka Tanzania kwenda Zambia. Kipindi hicho nilikuwa sina hichi kitambulisho hichi. Walinizuia, walisema wewe katoto unaenda kufanya nini? Nilirudi.
Lakini sasa umepata kitambulisho na uhakika kusafiri popote.
Nimepata kitambulisho na usafiri popote, kwa sababu kinanipa manufaa mengi na kinanisaidia hata kupata namba za NIDA, kinanisaidia hata kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwa sababu tayari najulikana ni raia wapi. Kwa sababu mimi nadhani Mtanzania yoyote asikokuwa na kile kitambulisho anakuwa bado sio Mtanzania na anakuwa sio, tuseme sio mwanadamu. Kwa sababu ukishakuwa na miaka na kile kitambulisho kinakutambulisha kwamba wewe ni raia fulani. Kwa hiyo kama una kile unakuwa ni raia ambayo ni mamluki.
Safi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo umesema mahusiano huyataki kabisa.
Sihataki kabisa, sihataki, ila na experience na hivyo vitu.
Unahisi Mungu alifanya kosa kumleta Adam na Hawa kama hutaki mahusiano?
Hakufanya kosa. Kwanza kitu ambacho nataka nikukumbushe ndugu mtangazaji, unajua katika maisha ambayo tunayaishi, siku zote mwanamume ndo yuko single. Nielewe kitu ambacho nakuelekeza, nitakupa maana yake ambacho nataka kuongea.
Nakucheke
Mwanaume ndo yuko single, lakini si mwanamke. Fakti gani ambayo nataka nikupe ipo hivi. Mungu anapoanza kumuumba mwanadamu, alianza kumuumba Adam. Baada ya kumuumba Adam, akaja akamuumba Eva. Eva kipindi anaumbwa akageuka na anakuja kumuona Adam. Manake yeye ameumbwa akija kumkuta mtu tayari ameshafanywa msaidizi wake. Lakini sisi wanaume tuliumbwa, tulijikuta tuko pekee yetu. Kwa hiyo sisi ni masingle men. Kwa hiyo wanawake siku zote, mwanamke hawezi akakwambia yuko single. Ni kitu ambacho mimi napinga kabisa, kwa sababu aliumbwa alikutana na mwanaume tayari yupo. Ndio fact bwana.
Kwa hiyo wewe ina maana mwanaume wewe ni haki yako kuwa single.
Mimi ni haki yangu kabisa na naruhusiwa, kwa sababu mimi niliumbwa peke yangu na niliumbwa kwa nia ambayo nije niilinde nchi. Ndio maana nataka kuwa mwanasiasa mkubwa sana, kwa sababu sisi wanaume tuliumbwa, tunavyoumbwa tuliumbwa wanaume peke yetu kwa ajili ya kuja kuiongoza nchi. Lakini baadaye kutokana na dhuluma na vishawishi vingi vilivyotokea, ndo akaja akaumbwa mwanamke. Ndio maana sitaki kuwa na mahusiano. Kwa sababu gani? Mwanamke ndio mtu pekee aliyomshawishi Adam kula lile tunda la katikati. Ndio kitu pekee ambacho mimi sikitaki, kwa sababu mimi mpango nitakayoiweka mwanamke atakuja kuninanilia.
Kwa saizi lakini
Ndio kwa saizi ndio fact ambayo nakutaka nikuvute ujue nini maana hivyo vitu ambavyo navikataa. Ndio hivyo.
huna maana mbaya, lakini wanadai kwamba kiongozi pasipo mke inaonekana hujaa bado kiongozi thabiti.
Ni sahihi, lakini katika harakati za kuanza kujenga miundombinu ambayo iko bora na kujenga kitu ambako kipo stahiki, kuna uwezekano kwa sababu hata maandiko hayajasema lazima mtu aoe.
Kuna mfalme anadai alioa miaka sijui mingapi huko.
Ni sahihi. Sio, unajua hata Mfalme Suleiman alikuja kupata wanawake baada ya kuingia madarakani. Kumbuka Mwenyezi Mungu alituma malaika wakamtokea Mfalme Suleiman, kabla hajawa mfalme walimuuliza, unataka kitu gani ambacho tukufanyie? Akasema, mimi sihitaji mali, sihitaji pesa, ila nahitaji hekima na busara ili niweze nikaongoza watu wangu. Ndo zile hekima na busara ndo zilizomfanya mpaka akaja kuwa na wanawake 300 na masuria 7,000. Lakini anapokuja kujitafuta kuwa mfalme alikuwa hana mke. Kwa hiyo wanawake huwa wanakuja baada ya kuona umeshajenga misingi mizuri, ndipo unakuja kuwatafuta.
Kiongozi mkubwa. Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon every zitakapokuwa hewani. Kijana ni mdogo lakini kiumbile tu, lakini anakuambia yeye mambo yake ni makubwa. Nishakwambia amelisi kutoka kwa baba yake. Vitu ni vingi sana. Elimu yake ni zito, ni ndogo tu. Kwa nini kuendelea Adam na elimu ya chuo?
Unajua elimu ya sisi Tanzania shuleni tunaenda kujifunza kujua nini maana ya maisha. Kwa sababu kuna kitu wanasema kwamba asiyejua maana usimpe maana, hata ukimpa maana haina maana. Ndio maana hana Maana. Nimeongea hivi na maana gani? Kama una akili timamu unaweza ukanielewa. Sio kwamba na mzee yake ndugu msikilizaji, hapana, ila nimeongea kitu ambacho ukikaa kwa akili ya ndani ukafikiria utaelewa. Kwa hiyo elimu ya Tanzania sisi tunaenda kusoma kwa ajili ya kutoa ujinga. Kwa sababu nina mifano halisi. Kuna baadhi ya mbunge wa jimbo la Makambako, yule sio msomi yule pale aliko. Elimu yake ni ile elimu ya darasa la pili. Lakini ni tajiri mkubwa sana pale Makambako. Huwaga namfuatilia sana hata akienda nani bungeni. Anaitwa Deogratias Kasenyenda Sanga. Ni mtu ambaye yeye alipata ile elimu ilimsaidia kujikwamua kwa sehemu na kufanya vitu ambavyo ni bora. Kwa sababu ukija kuangalia saizi ratio ya watu ambao wako mtaani, wengi ni wasomi. Lakini wale ambao walishaishia njiani kielimu, ukija kuwakuta mtaani ni watu ambao wamepiga hatua sana.
Doto Magari.
Sio.
Ina maana wewe unataka uungane na Doto Magari kutusema wasomi sasa.
Sio kwamba nataka kuungana nikasema wasomi. Unajua iko hivi, siku zote kuna imani za aina mbili. Kuna imani ya kujiamini wewe mwenyewe na ukaweza kuelekeza kile kitu unachokiamini, na kuna imani ya mtu mwingine. Siku zote nasema siku zote kitu unachokiamini wewe kwamba ni sahihi na ukaweza kukielekeza, hiyo imani ni ya kwako. Lakini kuna mtu anaweza kakiamini hicho kitu, anakiamini lakini hawezi kukielezea, lakini anayekuja kukielezea ni mtu mwingine. Basi tunasema ile imani si ya kwako, ni imani ya mtu mwingine. Kwa hiyo elimu tunayoisoma si wa Tanzania. Tunasoma kwa ajili ya kupata knowledge, lakini wengine wanasoma kwa ajili ya kutimiza wajibu. Kwa hiyo ile elimu inakuwa elimu si ya kwao, bali ni elimu ya serikali. Yeah. Ndio maana unakuta kuna wasomi wengi, ndio tunasema kuna, ukisoma kile kitabu kinaitwa Wasomi Huru Gerezani, kimeelezea vitu vingi sana. Unaweza ukajikuta ni msomi kumbe uko gerezani. Ndio tunaita wasomi huru gerezani.